From beginning to the end. No one like you, God, forever and evermore.
You are living God from beginning to the end.
Yeah.
No one like you, God, forever and evermore.
You are living God from beginning to the end. No one like you, God, forever and evermore.
You are living God from beginning to the end. No one like you,
I'm going to worship the Lord.
Evermore.
You are living God from beginning to the end. No one like you, God, forever and evermore.
You are living God from beginning to the end. No one like you, God, forever and evermore.
You are living God from beginning to the end. No one like you, God, forever and evermore.
You are living God from beginning to the end. No one like you, God, forever and evermore.
Mungu naishi ni mwanzo na mwisho, milele milele, hakuna mwingine. Living God.
You are living God from beginning to the end. No one like you, God, forever and evermore.
Mungu naishi ni mwanzo na mwisho, milele milele, hakuna mwingine.
You are living God from beginning to the end. No one like you, God, forever and evermore.
Forever and evermore.
Forever and evermore. You are living God, forever and evermore.
Forever and evermore.
Forever and evermore. You are living God, forever and evermore.
Oh, forever and evermore.
Forever and evermore.
You are living God.
Living God, Evermore.
Rakatapaya. Forever and evermore. You reign, Lord.
You are living God, forever and evermore.
Makofi kwa Bwana. Hallelujah. Forever and evermore.
Forever and evermore.
You are living God.
Forever and evermore.
Forever and evermore.
Evermore. You are living God forever and evermore.
Forever and evermore.
Forever and You are living God forever and evermore.
You are living God. Arapayata. There's no one like Jehovah. There's no one like Jehovah. There's no one like Jehovah. There's no one. There's no one.
No one like No one like
Powerful God. Living God. Covenant keeper. There's no one.
Like Jehovah.
There's no one.
Like Jehovah.
Yeah.
No one like Jehovah. There's no one like Jehovah.
Forever and evermore.
Forever and evermore.
You are living God.
Forever and evermore.
Forever and evermore.
Forever and evermore.
Once more time.
Living God forever and evermore.
There's no one like Jehovah. There's no one like Jehovah. There's no one like Jehovah. There's no one. There's no one.
No one like Jehovah.
There's no one like Jehovah. There's no one like Jehovah. There's no one like Jehovah. There's no one.
There's no one like There's no one like There's no one like
There's no one. There's no one. Jehovah. There's no one Forever and evermore.
like Jehovah. Forever and evermore.
You are living God.
Forever and evermore.
Forever, evermore.
Forever and
Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama, hakuna mwenye nguvu, mwaminifu, mtunza maagano, hakuna, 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 hakuna. Forever and evermore.
Forever and evermore.
You are living God.
Forever and evermore.
Forever and evermore.
Forever and evermore.
You are living God.
You are living God. Forever and evermore.
Forever and evermore.
Forever and evermore. You are living God.
Rekatapayata.
Forever and evermore.
Oh, forever and evermore.
Forever and evermore.
He's the same.
You are living God. Forever and evermore.
Forever and evermore.
Forever and evermore.
You are living God.
Forever and evermore.
Forever and evermore.
Forever and evermore.
You are living God.
Forever and evermore.
Hallelujah. Hallelujah. Mungu ni yule yule jana, leo na milele, hajabadilika. Yes. Hallelujah. Anaishi. Hallelujah. Hallelujah. He's the same yesterday, today and tomorrow. He's the Lord God. He's the higher than the mountains, greater than the greatest. Hey. Yuko juu zaidi ya milima, zaidi ya shida ya ambayo ni mlima. Yuko juu zaidi ya hiyo. Yuko tayari kukusaidia because he's the Lord, powerful God. Oh, Rakayaba. You are higher than the mountains, greater than the greatest. We worship you. We worship you. You are higher than the mountains, greater than the greatest. We worship you. You are higher,
Higher than the mountains,
greater than the greatest. We worship you.
We worship You are higher
You are higher than the mountains, greater than the greatest. Oh,
We worship you.
Come on.
We worship You are higher than the mountains,
You are higher, greater than the greatest. We worship you. Come on.
We worship You are higher than
You are higher. Yuko zaidi ya milima.
Greater
Ndiyo shida yako. Hey.
We worship you.
We worship.
We worship You are higher than the mountains,
You are higher. Mountains, greater than the greatest. We worship you.
We worship
Come on, makofi kwa Bwana. Come on. Rehatapaya regayoba. Rendo rekaye berekayo paye. I want to worship you, Lord. Kandira ye kaye payada. You are my God, my Lord. Re ho. Oh, akaya papa. You are higher.
Higher than the mountains, greater than the greatest.
Yereheda. You are higher, Lord.
We worship you.
We worship.
We worship You are higher than the mountains, greater than the greatest.
You are higher.
We worship you. We worship you.
You are Yahweh. Yahweh.
Yahweh,
Yahweh, Yahweh.
Yahweh,
Hey, Yahweh.
Yahweh,
Yes, you are Yahweh.
Yahweh,
Hey, come on.
Yahweh,
Oh, Yahweh.
Oh, Jesus. Ita Yesu. Come on, Yesu. Oh, Yesu. Come on, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Clap your hands. Oh, Rahayaba. Come on. Hey. Kila anayeliita jina la Bwana ataokoka. Hey, call the name of the Lord. Rehaya paya tapa. Oh, haya ehe. Yeah, oh, ha. Oh. We worship you, ooh, Yahweh. We worship you. We worship you. We worship you, ooh, Yahweh. We worship you. We worship. We worship you. Come on. Karapaya. We worship you. We worship you. No one like you, Lord. Come on. We worship. We worship you. Yahweh. We worship. Rekatapaya dalohayaba. We worship you. Oh, Yahweh, we worship. Raise up your hands. Nyosha mikono juu. Yahweh. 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 Oh Yahweh. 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 Jesus. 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 Yesu. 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 Hebu mwazimishe Bwana kwa kinywa chako, mwambie uko juu ya yote, hata yanayoona magumu kwangu, uko juu ya hayo, maana hakuna neno usilolijua ulimini mwako, hakuna usiloliweza. Maandiko yanasema wakati wa mbingu na nchi, Roho Bwana alitulia juu ya maji, kuliko na giza. Penye shida yoyote, nguvu ya Mungu iko tayari kukusaidia, maana iko zaidi ya hiyo shida, ina nguvu kuliko hiyo shida, ina nguvu kuliko hiyo changamoto, maana yeye yuko juu ya yote, yuko juu ya yote. He is the Lord God. Rehekatapaya. Oh, wakakakaka. Reka, raise up your hands. Mwazimishe Bwana kwa kinywa chako. Nkarabakosekeika. Rehebakayapa. Rehopakataposakayata. Rehe. Rehayobakande. You reign, you ancient Zion King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Yes, you reign, Lord.
You reign,
You ancient Zion King. Kadosh,
Kadosh,
God, you are mighty on your throne.
You mighty
Una nguvu Bwana. Yes, you reign, Lord.
You reign,
You Bwana. Reha yeye pakaya, yeye mtakatifu, mwenye enzi kuu. Yeye ni Bwana. Reha ya pakatapa. Reha ndoha ye. Wazimishe Bwana. Ancient Zion King. Yeye ni mfalme wa Sayuni. Mzee wa siku. Reha ya pakandea. Oh. Repandera ye ya bo. Rakandore bekatara payataba. Yeah. You were mighty on your throne.
You're mighty on your throne.
You were mighty on your throne.
You're mighty on your throne.
You were mighty on your throne.
You're mighty on your throne.
You were mighty on your throne.
You're mighty on your throne.
You are mighty on your throne.
You're mighty on your throne.
You are mighty on your throne.
You're mighty on your throne.
Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, mighty on your throne. You reign, you ancient Zion King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You are mighty on your throne.
You're mighty on your throne.
You are mighty on your throne.
You're mighty on your throne.
You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha.
You are the Alpha and Omega.
We worship.
We worship you alone.
Worthy.
You are worthy to be praised.
You are the Alpha. Yes, Lord. We give you all the glory.
Give you all the glory.
We worship.
We worship you.
Oh, Karabandara.
You are worthy to be.
We give you all the glory and the honor.
We give you all the glory.
We worship.
We worship
Rekatapa.
you are worthy to be.
We give you the glory, Lord.
Give you all the glory. We worship
Karekado. Oh,
you are worthy to be.
wastahili Bwana.
We give you all the glory.
We worship.
We worship you
Lord.
are worthy to be.
Rakantariaba.
Wastahili sifa. Twakuabudu Bwana. Wastahili, Wastahili sifa milele. Ni wewe wa pekee. Oh, kuabudu. Ukiwa umenyosha mikono.
Rekantariama, rendoriama kuriaba, rendoriama sekenterebo, rekantariama kuriaba, kyondariama kuriabo, rekantariama, rendoriama kuriabo, rakantariama, rakantariabo, rakantariaba, rendoriama kuriabo, rendoriama kuriabo, rakantariama, rekantariabo, kyondariama, rekantariama. Rakantariama, rakantariama, kyondariamo.
Hallelujah. Hallelujah. Karapaka. Glory to the Lord. Hallelujah. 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 Glory to the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Rakamarendoriabo.
Hallelujah. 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 Ukiwa umenyoosha mikono yako juu, mwazimishe Bwana.
Rakamorendoriabo.
Mwazimishe Bwana.
Rekantariama, Rendoriama Kuriama, Rendoriama Sakantariaba, Rakantariama, Rendoriama Kuriabo, Rekenterebo, Rendoriama Sakantariaba, Rendoriama Kuriabo, Kyondariama Shakantariaba, Rendoriama Kuriabo, Rendoriama Sakantariaba, Rendoriama Kuriaba, Rekenterebo Randoriama, Rokomo Shantariama.
Mwazimishe Bwana. Rikoza Rekekeke. Mwazimishe Bwana. Rehekatusa. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Rokomo Rokomo Shantariama, Rokomo
Wakupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye
mwenye nguvu na uweza,
na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa Rekatapayaka.
Wakupewa Na utukufu
Na heshima ni wewe, na utukufu
mwenye
na uweza Rekapayatariapa.
na
Oh, wakupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu
na heshima ni wewe, uliyetumba uso na mfano ni wewe.
ni wewe,
Rehayapataria. Yesu akupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye na uweza ni wewe.
na utukufu mwenye nguvu wewe, Wakupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni
ni wewe, mwenye nguvu na uweza.
mwenye na uweza ni wewe.
Rekantariama Kuriabo, Randoriaba, Rendoriama Kuriaba.
Mshukuru Mungu wakati huu.
Rakantariama, Rendoriama Kuriabo,
Just thank God at this time.
Mwambie aseme na wewe.
Rakantariaba, Rendoriama
Ni asubuhi njema ambayo yeye Mungu yupo katikati yetu.
It's a good morning. God is amidst of us.
Mwadhimishe moyoni mwako, mpe nafasi,
Just pray to him in your heart. Give him the opportunity.
Mwambie aseme na wewe, Mwambie asikupite.
Tell him to speak to you. Tell him not to bypass you.
Father, we thank you this morning.
Baba, tunashukuru asubuhi ya leo.
We give you glory and honor.
Tunakupa sifa na heshima.
You are blessed, Jesus.
Umebarikiwa Bwana Yesu.
You are blessed, oh our Father.
Umebarikiwa Bwana wetu.
You just loved us, Lord, even when we didn't know you.
Unatupenda wote. Hata ambapo tulikuwa hatujakujua.
And you sent your Son for our redemption.
Bado ukamtuma mwanao kwa ajili ya ukombozi wetu.
We thank you, Jehovah.
Tunakushukuru Yehova.
We thank you, God of Israel.
Tunakushukuru Mungu.
We thank you, God of all creation.
Tunakushukuru Mungu muumba vyote.
You are blessed, oh God, our Father.
Wewe umebarikiwa. Mungu Baba yetu.
Come one more time to minister unto us this morning in Jesus' mighty name.
Njoo kwa mara nyingine ukatuhudumie asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
And everybody said, "Amen."
Wote tuseme amina.
Amen. You may get seated.
Unaweza kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
God has given us another good day.
Mungu ametupatia siku nyingine.
This is the day which the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya.
We must rejoice in it.
Ni lazima tuifurahie.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I salute you all in the name of the Lord Jesus.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
This morning
Ujumbe wetu
shall be standing with God
itakuwa ni kusimama na Mungu
in a corrupt world.
Katika dunia iliyoharibika.
Standing with God
Kusimama na Mungu
in a corrupt world.
Ndani ya dunia iliyoharibika.
You all know
Wote tunajua
you are not living in a perfect world.
Ya kwamba hatuishi kwenye dunia kamilifu.
We are not living in a perfect system.
Hatuishi kwenye mfumo uliokamilika.
Those who are in civil service,
Waliopo katika utumishi kwenye siasa kule,
civil service,
kwenye serikali kule,
wale walio katika utumishi wa umma, they understand that the system is not perfect.
in the civil service, wanaelewa kwamba Kwamba mfumo haujakamilika.
Some of their colleagues
Baadhi ya wafanyakazi wenzao Wanachukua rushwa.
take bribes. We know those who are in school,
Tunajua walioko mashuleni,
the system is not perfect.
Mfumo kule pia haujakamilika.
Some of the people, even some of the people in the power,
Baadhi ya watu, hata baadhi ya watu wengine ambao kwenye nguvu kabisa,
corrupt the system and help people to cheat exams.
wanaharibu mfumo Na wanasaidia watu waibie kwenye mitihani.
We know it is not perfect.
Tunajua Ya kwamba haujakamilika.
Even in the place where people are being employed.
Hata pale ambako watu wanaajiriwa.
Some of them get their jobs in a corrupt way.
Baadhi yao wanapata ajira Katika namna iliyoharibiwa.
The system is not right
Mfumo haupo sawasawa
in many places.
Mahali sehemu nyingi.
There was one high-ranking official
Palikuwa na mwanasiasa aliyekuwa mkuu sana ambaye alisema,
who said, use the right words, who said
okay, aliyesema
he has been harassed.
Kwamba
Officials
hakuungana na wengine
to embezzle
nyumbani.
His grandfather was saying, "Are you sick?
Babu yake Akamwambia, kwani wewe unaumwa?
Why don't you go?
Kwa nini hautoki na wewe nje usiku huu?
Girls are so many there.
Kule nje kuna mabinti wengi tu.
How shall I get another grandchild as your wife?"
Mimi nitapataje wajukuu kama mke wako?
See, the world is corrupt.
Naona Dunia imeharibiwa.
You can find a mother encouraging her daughter to go and run for men,
Unaweza kumkuta hata mama anamshawishi mtoto wake aende akatafute wanaume kule nje,
run with men under encouragement of a mother.
Akimbia na wanaume Hapo kwenye ushawishi wa mama yake mzazi.
You can see how the world is corrupt.
Unaweza tu kuona ambavyo dunia imeharibiwa.
People may encourage you to join illegal trade,
Watu wanaweza kukutia moyo uungane na biashara haramu, labda hata kuuza madawa ya kulevya,
like selling drugs, like selling marijuana and some other things to get money.
hata kuuza bangi na vitu vingine haramu, Ili uweze kupata fedha.
And for you, because you want to conform to some people,
Kwa sababu wewe unataka ufanane na watu fulani, Unajikuta umeenda.
you may go. But because you and me are in Christ Jesus,
Lakini kwa sababu wewe na mimi tupo ndani ya Kristo Yesu, Lazima tujue jinsi ya kusimama
We must know how to stand even when all other people
hata kama watu wengine wote Wameharibika.
are corrupt. One man was a businessman.
Mtu mmoja Alikuwa ni mfanyabiashara.
He didn't get successful.
Hakuwa amefanikiwa.
His business was tough,
Biashara yake ilikuwa ngumu, Ilikuwa ngumu sana.
was difficult. Ends were not meeting.
Alikuwa hapati mahitaji yake.
Things were difficult.
Mambo yalikuwa magumu, Mambo yalikuwa hayaendi.
Things were tough. And then he asked another man,
Akamuuliza mwanaume mwingine, Nakuona wewe, Mbona unafanikiwa?
"I see you. You are succeeding. How do you succeed?"
Unafanikiwaje mwenzangu?
While we know these are evil and difficult times.
Wakati tunajua wote Kwamba hizi ni nyakati za uovu na ngumu.
That man told him, "Do you want to succeed as I succeed?"
Yule mwenzake akamwambia, Unataka ufanikiwe kama mimi?
Okay.
Sawa.
This night, make sure you come with the two eggs.
Usiku huu Hakikisha unaleta mayai mawili.
I will show you how to succeed.
Nitakuonyesha namna ya kufanikiwa.
That man knew witchcraft.
Yule mwenzake aliujua uchawi vizuri.
He knew how to operate with the witchcraft
Alijua namna ya kutumia uchawi wake
and therefore to be able to succeed.
Na aweze kufanikiwa.
That was a day. That was a day when a believer in Jesus Christ got initiated
Hiyo ilikuwa ni siku ambapo mwamini wa Yesu Kristo aliweza kuingizwa Katika uchawi.
in witchcraft. Why?
Kwa nini?
He wanted success without the power of God.
Na yeye alitaka mafanikio Bila nguvu ya Mungu.
Now I will be speaking to you how you can succeed,
Nitakuwa nikiongea na wewe namna unavyoweza kufanikiwa,
how you can stand with God in this corrupt world.
jinsi unavyoweza kusimama na Mungu Katika dunia hii iliyoharibika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if you are writing,
Kama unaandika,
write this number one.
Andika hivi, ya kwanza andika.
If you want to stand with God
Kama unataka kusimama na Mungu katika dunia hii iliyoharibika, cha kwanza,
in this corrupt world, number one, priority number one in your life
kipaumbele cha kwanza maishani mwako
should be pleasing God,
lazima kiwe kumpendeza Mungu,
doing the will of God,
kuyafanya mapenzi ya Mungu,
no matter what happens,
bila kujali nini kinatokea, Hata chochote kile kije.
come what may. I have decided I will please God,
Mimi nimeamua nitampendeza Mungu,
not the other way round.
Wala
Yes, chapter 1.
Sura ya kwanza.
I read from verse 3.
Kuanzia mstari wake wa 3.
According as his divine power has given unto us all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na uwema wake mwenyewe.
God has already provided.
Tayari Mungu amekwisha toa.
God has already given
Tayari Mungu ametukirimia
everything that you need
vyote unavyovihitaji katika maisha haya ya kawaida
in this normal life and in your spiritual life.
na hata kwenye maisha yako ya rohoni.
God has already provided.
Tayari Mungu amekwisha vitoa.
You need wisdom, God has given.
Unahitaji hekima,
God has already given.
maana Mungu tayari amekwisha toa.
If you need wisdom, wisdom is already given.
Kama unahitaji hekima, imekwisha tolewa.
You need peace, peace is already given.
Unataka amani, amani imetolewa.
You need love, love is already given.
Kama ni upendo, umekwisha tolewa.
You need money, money is already given.
Kama ni hela, zimekwisha tolewa.
Anything you need is already provided.
Chochote kile kimekwisha tolewa.
That's what the Bible is saying.
Ndicho Biblia inachotuambia hapa.
A car,
Gari,
a house,
nyumba,
wife, husband, children, anything that you desire,
mke, mume, watoto, chochote unachokitamani, chakula, nguo, katika maisha haya,
food, clothing, in this life, even in your spiritual life.
hata kwenye maisha yako ya rohoni.
You need giftings, you need the Holy Ghost, you need anything.
Unahitaji karama, unamtaka Roho Mtakatifu, Chochote ambacho unakitaka Tayari kilikwisha tolewa.
It has been provided. Believe it.
Wewe amini tu.
But the Bible continues to say,
Lakini Biblia hapo inaendelea kusema,
whereby are given unto us exceeding great and precious promises,
tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno,
that by these ye might be partakers of the divine nature.
Ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu.
For you to partake what God already provided,
Ili ushirikiane kile ambacho Mungu amekitoa,
which is hereby called a divine nature.
Ambacho kinaitwa tabia ya uungu.
It is here called a divine nature.
Inaitwa hapa tabia ya uungu.
You need to know and to claim the great and precious promises.
Unahitaji kujua na kudai Ile ahadi iliyo kubwa mno na ya thamani.
It is in plural form here. Those promises,
Hizo ahadi nyingi zote,
great and precious, claim them for you, because through the promises you will be a partaker of the divine nature.
kubwa na thamani, zidai hizo kwa ajili yako, kwa sababu kupitia hizo ahadi Utakuwa unashiriki tabia ya uungu.
For God has already provided everything that you need
Maana Mungu amekwisha toa vyote unavyovihitaji katika maisha yako ya rohoni
in your spiritual life and in your physical life.
Na katika maisha yako haya mwilini.
It is already provided.
Tayari imekwisha tolewa.
And because that you need them, that's why God provided the promises.
Na kwa sababu tu unavihitaji hivyo, ndiyo maana Mungu Alitoa hizo ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible continues, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Biblia inaendelea, Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
So, you and me
Kwa hiyo wewe na mimi
will never receive what we desire
hatutapokea tunachokitamani Kupitia tamaa.
through lust.
No.
Hapana.
Through normal ways which other men and women receive.
Kupitia njia zingine ambazo watu wengine wanavipokea.
We receive through the great and precious promises of God.
Sisi hapa tunapokea kupitia ahadi kubwa na za thamani mno kutoka kwa Mungu.
Not that our colleagues are receiving bribes
Sio kama wenzetu wanachukua rushwa,
and they build big houses.
wanajenga majumba makubwa,
You also start coveting the houses.
na wewe pia unaanza kufanya hivyo upate hizo nyumba.
You start coveting the houses.
Unaanza kuzitamani zile nyumba.
Your lust for the houses is the reason why you will never receive.
Ile tamaa yako kwa zile nyumba zao ndiyo sababu itakayokufanya wewe usipokee.
The way you have to receive is to understand God has already provided for me.
Namna unayopaswa kupokea ni kuelewa kwamba Mungu amekwisha toa hicho kwa ajili yako,
And I will receive what I desire from God
na nitapokea ninachokitamani kutoka kwa Mungu
when I understand the promises and I believe and receive by faith, appropriate by faith.
ni pale ambako nitaelewa ahadi na kuamini na kupokea kwa imani na kuzichukulia kwa imani.
That's when I will receive.
Hapo tu ndo nitapokea.
Lazima uzijue hizo ahadi,
You must know these promises.
lazima uziamini
You must believe them
na kuanza kuzichukua kwa imani.
and you appropriate them in faith.
Zichukue hizo ahadi
Take these promises
kwa imani.
by faith.
Na Yesu alisema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Jesus said, the kingdom of God suffered violence.
Kwa hiyo kisha elewa hii ni ahadi yangu, kwa sababu ufalme unatangazwa na wale wenye nguvu wanauteka kwa nguvu.
If you understand it's yours, because the kingdom is announced, the one who having power, they take it by violence.
Kutangazwa kwa ufalme ni pale neno la Mungu linapozungumzwa, ukazielewa ahadi,
Annunciation of a kingdom is when the word of God is spoken and you understand the promises,
ukazielewa hizo ahadi ambazo ni kubwa tena za thamani.
which are great and precious.
Unapozielewa unachukua kwa nguvu.
Once you understand them, you take by force.
Imeandikwa, imeahidiwa, ni lazima itakuwa kwangu pia, kwa jina la Yesu.
It is written. It is promised. It will be to you too. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana hata maombi sio kile wanachodhani watu.
That is why even prayers is not what people think.
When you pray, you are not begging.
Kwamba ukiomba unakuwa hauombiombi.
Sio kama yule ombaomba wa mtaani anayesema saidia maskini.
Not like a beggar say help a poor.
Maombi ni mchakato kabisa, kama mwana anayechukua vinavyomhusu kwenye nyumba ya baba yake.
It's a process. How is son taking things from his father's house.
Imewekwa kwamba tutaomba, lakini sio kulialia kama watu wasiojua,
It's not we are going to pray, not to lament like we have understanding,
sio kuombaomba kama ombaomba wa mtaani.
or to just beg the one in the street.
Tunachukua kwa imani vilivyo vyetu tayari katika ulimwengu wa roho, lakini lazima uelewe ni chako, lazima uelewe kwamba ni chako.
We take by faith what is ours in the spiritual realm. You must understand. Understand it is yours.
Halafu kisha elewa kwamba ni chako, ndio nyooshe mkono wako wa imani kukichukua.
Once you understand it is yours, stretch your hand in faith and to take it.
Sio lazima yawe maombi ya masaa 10, sio lazima yawe maombi ya saa nzima, yanaweza yakawa mafupi tu, lakini ukapokea.
It's not a must be 10 hours prayer or 1 hour prayer. They can be short prayers and you can receive.
Jifunze kuelewa ahadi ambazo Mungu amekuahidia.
Learn to understand the promise God has promised you.
Na utazijuaje?
How will you know them?
Fika mahali neno la Mungu linapozungumzwa,
Go where the word of God is spoken.
soma mwenyewe maandiko,
Read your own Bible.
tafakari neno la Mungu, halafu omba.
Meditate in the word of God and then pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hata kama nitazungumza mambo mengi ukasahau, basi hili usisahau.
Even if I speak many things and you forget, don't forget this one.
Kwanza unaanza na nini?
What do you start with?
Unaanza na Na uamuzi wa moyoni.
You decide inside you.
Kukosa pesa hakutanifanya nimwache Mungu.
The lacking money won't make me forsake God.
Unajiapiza mwenyewe.
You swore to yourself.
Kukosa mume hakutanifanya nimwache Mungu.
Lacking husband, it won't make me leave God.
Unajiapiza mwenyewe.
You swore to yourself.
Kufeli mtihani hakutanifanya nimwache Mungu.
Failing to an exam won't make me forsake God.
Hata kama ni kuumwa, sitaenda kwa waganga kwa sababu tu nimeumwa, nimepungukiwa hiki au kile, sitamwacha Mungu kwa sababu ninajua ya kwamba ninajua ya kwamba ninajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
Even if it is disease, I won't go to the witch doctors just because I'm sick. I lack this and that. I won't forsake my God because I know that I know that I know that God is faithful.
Hivyo
So
uamue namna hiyo, ndipo utakapoyaona mambo ya kimungu.
is
Watu wengi hawana shuhuda za mambo makubwa katika maisha yao kwa sababu hawasimami.
people lack testimonies in their lives because they don't stand.
Baba yako anakutisha kidogo tu,
Your father terrifies you a little,
unaacha wokovu.
then you leave salvation.
Mme wako anakutisha kidogo tu, unaacha wokovu.
He just terrifies you a little, your husband. You forsake salvation.
Rafiki yako anakudharau
Your friend despises you
kwa sababu umekuwa mlokole.
because you are now saved.
Yaani kweli unaacha kunywa bia, una akili kweli.
You stop drinking beer. Do you really have a good mind?
Na wewe ili uconform, ili uonekane na wewe umo, unaamua kujiunga naye.
For you to confirm, to confirm, You just compromise.
Mungu ataonekanaje maishani mwako?
How will God be seen in your life like that?
Mungu ataonekanaje?
How will God be seen?
Uko chuo kikuu,
You are in the university.
wadada wote wanaolewa,
Other ladies are getting married.
yaani wameenda kutafuta degree, badala ya kutafuta degree wanaanza kuwa na wanaume.
They've gone to seek for education. They tend to have men in their lives.
Na wewe unaona ya kwamba labda ndio mtindo wa maisha.
And you think maybe it's the style of life.
Kwa kuwa sisi tumeokoka, tuanze kuchumbiana.
Because we are saved, let's start cohabiting.
Na kwa sababu ni uchumba usio katika msingi wa kimungu, tayari unaanza kutenda dhambi.
Because it's a not in godly standard, you start sinning.
Mimba hiyo niiache mimba iendelee?
The pregnancy is there. Should it grow?
Baba yangu ataelewaje?
What did my father say?
Unaitoa, unaingia kwenye mfumo,
You abort. You enter the system.
The system of corruption.
Mfumo wa uharibifu.
Yawezekana hata nyumba na ndoa utakayokuja kuwa nayo baadaye huko, Mungu akikurehemu, inaweza isiwe nzuri, kwa sababu tayari umekuwa affected with the system,
Maybe the house and cars you're going to have later when God have mercy on you, it might not be good because you're affected. Umekuwa mwathirika wa huo mfumo,
the system of corruption.
Mfumo huo wa uharibifu.
I will give you the life of Daniel
Nitakupatia leo maisha ya Danieli
as our study from the Bible.
kama somo letu maalum kutoka kwenye Biblia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before we read that,
Kabla ya kwenda hapo,
let's read from First Epistle of John,
tusome tu tena kutoka kwenye waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5,
chapter 5, verse 18.
ule mstari wake wa 18.
We know that whosoever is born,
Twajua kuwa kila mtu aliyezaliwa,
begotten of God sinneth not.
aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Whosoever born of God sinneth not.
bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda,
But the one begotten of God keepeth himself,
wala yule mwovu hamgusi.
and that wicked one touches him not.
Hujilinda.
He keeps himself.
Wokovu tuliopewa sio wa kuokoka ukachukuliwa ukaenda mbinguni.
Salvation that we are given, just taken to heaven.
Utaishi na dunia hii, lakini hii dunia, elewa, imeharibika.
You will live with this world. The present world is corrupted.
Hii dunia imeharibika, ina mambo mengi mabaya ambayo Mungu wako hataki,
It's a corrupted world. It has so bad things that your God doesn't like them.
na roho yako inajua ya kwamba Mungu wangu hataki.
And your spirit knows that my God doesn't like this.
Lakini wakati mwingine, kwa sababu ya marafiki zetu, tunaweza tukapenda kuendelea,
But some other time, because of our friends, we might want to continue that path.
twende nao.
Let's just go with them.
Wenzangu wanaenda disco, nitaonekanaje na mimi ni kijana nisivyoenda disco?
My fellow are going to club. How will I see me and I'm still a youth if I won't attend these nightclubs?
Wenzangu wanavuta bangi,
My fellows are smoking weed.
nitaonekanaje na mimi?
How will they see me?
Ngoja na mimi nionje.
Let me try it.
Wenzangu shuleni wanashughulikiana, najua wote ni wavulana, lakini zamu kwa zamu wanashughulikiana, na mimi ngoja nijaribu.
My fellow in school, they're just doing I know they are men, all of them. Turn by turn, they're misusing one another. Let me also try this.
Huo ni mfumo wa dunia ulio katika ulimwengu.
It's a system of the world. In the world.
Lakini angalia huu mstari vizuri, mstari wa 18 anasema, and that wicked one touches him not.
Look at this verse. Verse 18. Says, Wala yule mwovu hamgusi.
And we know that we are of God, and the whole world lieth in wickedness.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote hukaa katika yule mwovu.
Tafsiri nyingine nasema is under the sway of the wicked one.
Another translation ipo chini ya wingu ya yule mwovu.
Hii dunia mtu asikudanganye, iwe ni Tanzania, iwe ni Uingereza, iwe ni Marekani, iwe ni Warabuni, is under the sway of the wicked one.
No one should deceive you. In Tanzania, in England, in America, in Arab, ipo chini ya lile wimbi la mwovu.
Is under the sway.
Ipo katika wimbi lake.
Ndiyo maana unapokuwa mwenye haki unaonekana kama mbigili, unaonekana kama mtu asiyetakiwa.
That's why when you're a righteous man, they find you like a wicked man, like someone who's not wanted.
Mambo yako sio mazuri, hauko sawa,
Your things are not good. You are not right.
kwa sababu wewe unaposimama katika haki unataka utakatifu, unataka kumpendeza Mungu, unaonekana mshamba, unaonekana mjinga, unaonekana unataka kuwa maskini.
Because when you stand in righteousness, you want holiness, you want to please God. They think you're just old school. They take you as a fool. Like you want to be poor.
Huu ndio wakati wewe binti unajidanganya.
You just deceive yourself.
Wewe kaa, sasa hivi ndio wakati wa kupewa magari, ndio wakati wa kupewa manyumba, jinsi ulivyo mzuri.
Time to be given cars, to be given big houses. The way you're beautiful.
Na wewe unaweza ukadhani ni kweli,
You may think it is true.
lakini hiyo ni nguvu ya mwovu ili kuharibu maisha yako.
It is the power of the enemy just to destroy your life.
Kijana mmoja namjua,
One youth, I know him.
ni kijana wangu.
He is my youth.
Yule kijana
That youth,
akaanza siasa.
he began politics.
Rafiki yake akamwambia, twende kwa mganga Tanga huko.
His friend told him, let's go to a witch doctor in Tanga.
Kule wakapewa mambo ya kufanya,
They were given instructions
waende wakamwage kwenye mto,
to go and pour in the river.
na wakifanya hivyo, mambo mengine naweka in brackets, wakifanya hivyo watafanya nini?
Once they do that, other things will be in bracket. Once they do that,
Watachaguliwa.
they will be appointed.
Ilikuwa ni uchaguzi tu ndani ya chama.
It was inside the party.
Yeye akasema hata kama ana msimamo sana na wokovu, haya mambo si mambo ya dhambi.
These things are the sin.
Yeye akasema hapana.
I said, no, my friend, no.
Lakini uone sasa vile ambavyo shetani huwapata watu walivyoenda kwenye ukumbi wa uchaguzi.
How the devil gets people. Went to the whole of election.
Yeye aliyekuwa kabisa Watu wengi wanasema atachaguliwa.
The one that people are saying is going to be elected.
Siku hiyo mioyo yao imefunga, wanamtaka huyo aliyefanya kilichofanywa walivyoelekezwa na mganga.
That day their hearts were closed. The one who did according to the witch doctor said.
Why?
Kwa nini?
The world is under the sway of the wicked one.
Dunia ipo chini ya wingu la yule mwovu.
Kwa hiyo tusiwe kwenye siasa, hapana.
Let's not be in politics. No.
Huko kwenye biashara kuna mambo mengi.
In business there's so many things.
The world is under the sway of the wicked one.
Dunia ipo chini ya lile wingu la yule mwovu.
Wengine wanafanya biashara mbili mbili, huko chini chini wanauza madawa ya kulevya, huko chini chini wana biashara zisizo halali, ni biashara za magendo.
Others doing two businesses. Here they are selling drugs. Underground they have illegal business. Illegal business underground.
Mwisho na wewe unaelewa, lakini unataka usimame na Mungu, na ndio maana unashindwa.
At the end you understand. You have to stand with God. That's why you fail.
Lakini je, hii biashara tuwaachie waliosiookoka tu?
But should we leave this to the one who are not righteous?
Hapana.
No.
Lakini ni vizuri ukiingia kwenye biashara huku ukielewa ya kwamba this world is under the sway of the wicked one.
It's good to enter business knowing kama hii dunia hii ipo chini ya wingu la yule mharibifu.
Kuna ushawishi,
There is this influence.
kuna nguvu, kuna msukumo, kuna mvuto wa yule mbaya.
There is this power. There is this force. There is attraction of the wicked one.
Hata wengine mabinti kanisani wanashangaa, kwa nini yule dada huwa hata hajitunzi?
Ladies in church, they tend to wonder, she's not even taking care of herself.
Ndiye ambaye vijana wanamuona, ndiye ambaye sasa tunasikia anatangaza uchumba.
She's the one. Youth, they see him. Now she's announcing a friendship.
Mimi niliyesimama na Bwana, kwa nini sionekani?
Me, I'm standing with God. Why are they not seeing?
This world is under the sway of the wicked one.
Dunia hii iko chini ya lile wimbi la yule mwovu.
Yote hayo ni kwa ajili ya kukutega wewe, ili na wewe urudi kwenye mfumo ule ule, mfumo wa uovu na dhambi.
All this just was ensnare you so you can backslide the system, the wicked system.
Lakini yule aliyezaliwa mara ya pili
The one who is born again, he keeps himself.
hujilinda, na yule mwovu hamwezi.
And that wicked does not touch him.
Lakini hatutaishia hapo.
We won't end there.
Ni lazima sio tu tushinde dhambi, tuushinde na huo mfumo.
Not only to overcome sin, even the system should be overcome.
Uokovu huko nyuma tulikuwa tunafundishwa, tunaambiwa hii dunia ni ya Ibilisi.
Salvation back then we were told, this one is for Satan.
Kwa hiyo alikuwa hakimu, anaacha kazi.
The judge, he just leaves work.
Alikuwa mhasibu, anaacha kazi.
Accountant, he forsakes his work.
Alikuwa na cheo kikubwa serikalini, anaacha kazi, kwa sababu anaelewa mfumo kule sio wenyewe.
He had a title in the politics. He just leaves it because he understands the system is not right.
Wakati mwingine unalazimishwa kufanya uovu
Sometimes they force you to commit wickedness in front of a gun.
mbele ya mtutu, unafanyaje?
What do you do?
Huo ndio wokovu tulionao.
That's the salvation that we have now.
Lazima tushinde mfumo,
We must overcome the system.
tusiishie kushinda dhambi tu.
Not only ending up in overcoming sin.
Unaishinda dhambi na unaushinda mfumo.
You have overcome sin. You overcome the system as well.
Sio kwa sababu nimeshinda dhambi basi nikubali kuishi kimaskini.
Not because I overcome sin, I accept to live in poverty.
Sio kwa sababu nimeshinda dhambi nikubali kutokuolewa.
Because I've overcome sin, I accept not to get married.
Sio kwa sababu nimeshinda dhambi nikubali kwamba sitapata mke.
Not because I've overcome sin, that I won't have a wife.
Sio kwa sababu nimeshinda dhambi nikubali kwamba sitapata ajira wakati naitaka.
Because I overcome sin, that I accept not to have good employment while I need it.
Sio kwamba nimeshinda dhambi nikubali kwamba sitapata ajira, kwa kuwa ili nipate ajira lazima nitoe rushwa ya pesa au ya ngono, na najua hayo mambo ndio mambo ambayo Mungu wangu hataki.
That I overcome sin, I accept not to get an employment. For me to get employment, I must bribe of money, of my body. And I know these things my God hates.
Sijui naowaambia wananielewa. Yaani kama unaelewa punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siku 3 kabla ya mtihani wetu wa form 6
3 days before our Form 6 exams,
ikajulikana ya kwamba kuna pepa
it was known that there was a paper that had leaked.
imeleak. Mimi nilikuwa nasoma Kibaha.
I was in Kibaha school.
Kibaha ni karibu na Dar es Salaam.
It's close by to Dar es Salaam.
Kwa yanaendelea Dar es Salaam yanakuja mpaka Kibaha.
What happened in Dar could come unto Kibaha.
In fact hata kama Kibaha ni mkoa wa Pwani, lakini toka enzi zile hata sasa, kwanza ile miji imeshaungana.
Even if it is in Pwani region, from that time until now, the cities are now joined together.
Dar es Salaam is about to be a metropolitan,
Inakaribia kuwa mji mmoja mkubwa.
kwa sababu Dar na Kibaha ambayo ni mikoa miwili tofauti imeshaungana.
Dar es Salaam and Kibaha, two different regions, they are now merged.
Sasa kuna mtihani ukaibiwa,
Now an exam was stolen.
nadhani yote mitatu
I think all of them three were stolen
tuliokuwa tunasoma pale imeleak mitihani mikubwa, mathematics, physics, chemistry, biology imeleak.
that were studying there. They had leaked big exams. Mathematics, fizikia, kemia, biolojia. Those exams leaked.
Kwa hiyo tayari kukaanza maneno,
People started murmuring.
tuchange tuonyeshwe mitihani.
Let's contribute to get money to be seen exams.
I sweared,
Mimi niliapa jamani,
if I fail, let me fail.
kama ni kushindwa jamani, acha nishindwe tu.
I will never take a stolen exam.
Sintaka kusoma mtihani ulioibiwa mimi.
Never. Hata tulivyokuwa chuo kikuu,
Even in the university,
kuna baadhi ya masekretari wa maprofesa walianza utaratibu wa kuwa wanalikisha mitihani ya profesa,
secretary of the professors, they began taking the exams of the professor.
wanalipwa pesa.
They were paid money.
Kwa hiyo ikawa kuna minong'ono, tunachanga tunampa sekretari ili atupe mtihani.
They were now murmurings everywhere. We contribute and give money to the secretary to give us the exam.
Lakini msimamo wangu uliendelea kuwa huo huo.
My stand remained to be the same.
Ina faida gani kuonekana umefaulu wakati kumbe usingelifaulu?
What will it profit? To be seen I have passed, when reasons you would not supposed to pass.
Lakini je, nilifeli?
But did I fail?
Sikufeli
No, I did not.
tena, nilifaulu vizuri tu
I passed very well.
kuliko hata hao waliosikika kwamba wameiba mtihani.
More than the one who stole the exam.
You can stand with God
Unaweza kusimama na Mungu
in a corrupt world.
katika dunia iliyoharibika.
You can stand with God
Unaweza kusimama na Mungu
in a corrupt world.
katika dunia iliyoharibika.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Do you understand?
Sasa sio tu ushinde dhambi.
Not only overcoming sin.
Nimekataa kuchukua mtihani, alafu sasa unafeli,
I did take the exam. Now you fail.
unarudi nyumbani na aibu, ila sababu kwa sababu nilikataa mtihani.
You go home with a shame. The reason? I rejected the exam.
Hapana, ushinde mtihani, yaani ushinde dhambi na ushinde mfumo.
No. Overcome the exam. Overcome sin. And overcome the system as well.
Tutaangalia maisha ya Daniel.
Look upon the life of Daniel.
Biblia inatufundisha kuna kipindi fulani,
The Bible is teaching us there was a time
kwa sababu Israeli ilikuwa imetenda dhambi, walikuwa wameanguka, Mungu aliwaadhibu,
Israel had sinned. They had fallen. God punished them.
kwa sababu kila unapokataa kanuni za Mungu,
Every time you reject the God's principles,
ukisoma katika maandiko utaona kila kwenda katika dhambi kulikuwa na matokeo, na yale matokeo hayakuwa mazuri.
when you read the Bible, you see, wherever going in sin, it had results. They were not good results.
There is a consequence to any sin.
Yeah. Kuna matokeo kwenye dhambi yoyote itendayo.
Sasa wale watu
Now, those people,
wakapata adhabu kutoka kwa Mungu
they got punishment from God,
sawasawa na wanavyosema manabii.
according to how prophet said.
Kwa hiyo wakaja Wakalidayo
Now, they came, the Chaldeans,
kutoka Babylon, wakaja wakawateka Israel.
from Babylon. They came and took Israel.
Na wale Israeli waliotekwa, wale jamaa walikuwa wanaangalia wenye akili,
And the ones who were taken, they're looking upon the people have good mind,
walikuwa wanaangalia watu wenye sura nzuri,
people with beautiful faces,
Watu wenye akili, watu wenye nguvu, hao ndio wachukuliwe wapelekwe katika dola ya Babylon.
People who were smart, people who had power, they're going to be taken away, Be taken in Babylon government.
Mfalme wakati huo wa Babylon aliitwa Nebukadreza.
The king was called Nebuchadnezzar.
Kuna wakati anaitwa Nebukadreza, wakati mwingine anaitwa Nebukadneza.
Then they called him Nebuchadnezzar, And they called him Nebuchadnezzar.
Huyo ndiye alikuwa mfalme wa Babylon.
He was the king of Babylon.
Tunaelezwa habari za vijana wanne.
We're talking about the news of four boys.
Mmoja aliitwa Daniel, mwingine aliitwa Mishaeli, mwingine aliitwa Hanania na mwingine aliitwa Azaria.
One of them was called Daniel, another was called Mishael, another was called Hananiah, Another was called Azariah.
Hawa wanne
These four,
walipofika kwenye ile nchi, tunatangulia kwanza kuambiwa habari za Daniel
when they reached that land, were given about a report about Daniel,
ambaye msimamizi katika nyumba ya mfalme kwanza alimbadilisha jina.
the one who stand upon the He changed him his name.
Daniel akaitwa Belteshaza.
He was called Belteshazzar.
Belteshaza ni jina linalomtukuza Mungu wa Babylon.
It's a name praising the God of Babylon.
Wakati Daniel pia lilikuwa ni jina linalomtukuza Mungu Jehova,
It was the name praising God Jehovah.
ambalo lilikuwa na maana ya kwamba Jehova ni hakimu wangu.
The meant Jehovah is my judge.
Kwa nini wanabadilisha jina lake?
Why are they changing his name?
Wanabadilisha jina lake ili waondoe mfumo wa kimungu,
They're changing his name so they can remove the divine system
mfumo wa kumwabudu Mungu aliye hai, aanze kuwa anamwabudu Mungu wa uongo,
to worship the living God and to worship the false God.
kumwondoa kwenye kutambua yapi ni sahihi, aanze kuchanganyikiwa, ayahesabu yaliyo maovu kwamba ni sahihi.
Taking from knowing what is right to be confused and come the one wicked that there are right things to be done.
Ukisoma Biblia yako vizuri, utakuta maelezo kwamba wako watu ambao Mungu hawapendi, ni wale wanaoyaita maovu ni haki, na wale wanaoita haki ni maovu.
When you read your Bible, you'll see explanation that God doesn't love them. Those calling good bad, that they're righteous. They're calling righteous to be wicked.
Mungu hawapendi watu wa namna hiyo.
God hates those kind of people.
Yaani kutenda ni jambo lingine, lakini kabla hata hujatenda ukaliita jambo ambalo ni ovu kwamba ni sawa, na jambo ambalo ni sawa kwamba ni uovu.
Working is one thing. Before you do something, you call the wicked thing that it's a good thing to do. And what is good to do, that it's a bad thing to be done.
Hilo jambo Mungu hapendi.
God doesn't like that.
Jambo la pili ambalo Mungu hapendi ni kukubaliana na wanaoyafanya hayo.
Second that God hates, accept the wicked for doing those things.
Yaani wewe unaweza ukawa huendi disco, lakini unakubaliana nao wale wanaoenda disco, unakubaliana nao wanaokwenda kulala na wanaume, yaani wanawake watatu, mwanaume mmoja, unakubaliana nao wanaokunywa pombe na madawa ya kulevya, halafu akaenda kulala na wanaume watatu wanne usiku mmoja, unakubaliana nao.
You can be, you don't go to disco, but you accept those who are attending nightclubs. You agree with them. Those sleeping with men around. Three women, one man. You agree with them. Those who are drunk and drugs. The ones sleep with three, four men. One night. You agree with
Wewe unaweza ukawa hujafanya, lakini Biblia inasema Mungu hapendi.
You cannot have done it. But the Bible says God hates it.
Unavuta ghadhabu ya Mungu badala ya upendeleo wake.
You are attracting the wrath of God instead of his favor.
Ndivyo maandiko yanavyofundisha.
It's how scripture teaches us.
Hiyo ni mifumo ya dunia.
The system of the world.
Na sasa kuna uamsho wa dhambi.
Now, there is a revival of sin.
Daniel alipokwenda kule akabadilishwa jina,
When Daniel went there and changed his name,
lakini tunasoma ya kwamba Danieli pamoja na wenzake wanne waliazimu mioyoni mwao ya kwamba hawatajinajisi.
but we read that Daniel and his fellow decided inside their hearts that we will not defile ourselves.
Tunaona Daniel anabadilishwa jina, lakini tunaelewa moyo wa Daniel haukubadilishwa.
We see Daniel is being changed name. We understand the heart of Daniel was not changed.
Aliweka tu hekima, hakukataa.
He just kept wisdom. He did not reject.
Wewe sasa jina lako ni Belteshaza.
Your name is now Belteshazzar.
Hakukataa
He did not reject the name
kwa sababu tupo kwenye utawala mwingine.
because in another reign, wisdom is very important.
Hekima ni ya muhimu. Kuna mambo mengine unaingia kupambana kabla ya wakati.
Other things you enter and fight before time.
Huwezi kuubadilisha mfumo kwa haraka haraka.
You can't change system in a rush.
Kinachotakiwa sio kuubadilisha mfumo kwanza, ni wewe kujilinda mfumo usikuharibu.
What is needed? Not to change the system first. It's you for system not to harm you.
Mungu hajatuondoa duniani, hatutaibadilisha dunia ghafla, lakini kinachotakiwa tukae duniani bila dunia kuingia mioyoni mwetu.
God has taken us out of the world. We won't change the world in a rush. We need to stay in the world without the world entering our heart.
Umesikia nilichosema? Tukae duniani bila dunia kuingia mioyoni mwetu.
We stay in the world without the world entering our hearts. Amen.
Dunia isiingie mioyoni mwetu.
The world not to enter in our hearts.
Ni sawasawa na samaki
It's like a fish.
changudoa yuko baharini, lakini ukimvua yule changu ukamleta nyumbani kwako, ukampara, ukamwandaa ili umle, hautasema kwamba kwa sababu alikuwa kwenye bahari yenye chumvi, ana chumvi tayari.
A harlot is when you take that fish, put it in your house, and you take away scales, and you prepare it to eat it. You won't say, because it's in the sea, already has salt.
Samaki ameishi kwenye bahari, lakini chumvi ya bahari haijamwathiri.
The fish has lived in the sea. The salt of the sea has not affected.
Anao mfumo wa kuhakikisha chumvi haimtawali.
It has a system making the salt does not rain upon it.
Anaishi ndani ya bahari iliyojaa chumvi, lakini chumvi haimwathiri.
Yes, he lives in the sea, which is full of salt. It does not harm it.
Utakaa kwenye dunia, wanafunzi waovu wana mambo ya ajabu.
You live in the world. For disciples of the wicked, they have bad things.
Utakaa kazini, una wafanyakazi wenzako wana mambo ya ajabu ajabu.
You stay in the world. You have wicked colleagues. Wicked colleagues.
Wengine wanakwenda kwa waganga, wanakuja na mahirizo ofisini.
Others they go to the witch doctors. They come the charm in the office.
Utakaa na watu mbalimbali, utaamua kuwa kwenye siasa, utaona wenzako wanatumia mambo ya uchawi, lakini wewe hautakubali kubadilishwa moyo wako.
Be with different people. To be in the politics. Others using witchcraft. But for you, you won't accept to be changed your heart.
Moyo wako utaendelea kumwabudu Mungu.
Your heart will worship a true God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo utakuwa na hekima.
You will have wisdom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni sawa sawa na wahubiri.
It's like preachers.
Yaani wewe unadhani nitasimama hapa nizungumze maneno machache, hayo maneno yabadilishe Tanzania.
You think I'll stand here? I speak few words to change Tanzania.
Tanzania haitabadilika kwa maneno yangu haya.
It won't be changed by my words.
Huo ni mchakato.
It's a process.
Wakati mwingine naweza nikawa najiingiza kwenye vita ambayo bado wakati wake.
Some other time, I can enter a world which time is not ready.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana Belteshaza aliendelea kukubali jina hilo, hata kama hilo jina linamtukuza Mungu mwingine.
That's why Belteshazzar, he kept on accepting the name, even if that name was praising the Babylonian god.
Kwa nini?
Why?
Yeye alijua mbingu zinaendelea kujua yeye ni Daniel, na yeye aliendelea kujua katika mila ya Wayahudi ya wakati ule, kila jina lilikuwa prophetic,
He knew heavens knew he's still Daniel. He knew. In the tradition of the Jews of the time, every name was prophetic.
lilikuwa lina unabii wa maisha ya mtu yule.
It had prophecy on the person.
Sasa hili jina liko nje, lakini ndani mwangu jina Daniel ndio linadumu.
This name is outside. Inside me, Daniel is staying.
Kwa hiyo aliendelea na uhakika wa kujua yeye ni mwana wa Mungu, yeye ana ushirika wa kiagano na Mungu wake.
He was sure knowing he is a son of God. He has a fellowship of covenant with God.
Jina langu Daniel linaungana na hatima yangu, linaungana na agano nilonalo na Mungu.
My name, Daniel, it goes together with my destiny. Imagine together with the God.
Sasa hao wananipa hili jina, mimi nitangoja wakati ambako Mungu wangu atajulikana.
They're giving me this new name. I'll wait my time where my God will be known.
Ninyi nyote mnajua baadaye Nebukadnezar aliota ndoto.
All of you, you know, later, Nebuchadnezzar had a dream.
Ile ndoto aliota akaisahau.
He forgot the dream.
Daniel, mnaelewa, baadaye alikuja kusema ile ndoto na kutoa tafsiri.
Daniel spoke that dream later and its interpretation.
Mungu wa Daniel akajulikana.
The God of Daniel was known.
Wakasema asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Daniel.
There's not any other God to be worshipped but the God of Daniel.
Mnaona?
You see,
Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa kuwa na hekima.
There are times you're supposed to be wise.
Kuna vita vingine unapigana kabla.
Other battles you fight before time.
Kinachotakiwa wewe ujilinde tu, huo mfumo usikuharibu.
What you need just to keep yourself. The system not to enter you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wenzake hata wao walibadilishwa majina.
His fellow, even the one their names were changed.
Sasa mfalme Nebukadneza alipoona ile ndoto iliyotafsiriwa na Daniel, ina maana mimi dhahabu ndio kichwa,
Now the king Nebuchadnezzar, when he saw that dream interpreted by Daniel, it meant I am God on the head.
baadaye utakuja ufalme mwingine.
Later to come another kingdom.
Akaamua kupambana na hiyo ndoto, akatengeneza sanamu ambayo yenyewe ina dhahabu tupu toka juu mpaka chini.
He was now fighting with that dream. Now he made a statue. It had all gold from the head to the toe.
Yaani unajua watu huwa wanakataa Mungu kwa makusudi.
People reject God on purpose.
Ameshaambiwa unabii na Daniel, lakini yeye akachagua kupambana na Mungu, akatengeneza sanamu ya dhahabu tupu
He already given a prophecy with Daniel. He chose to fight now with God. And he made a golden statue. Gold, gold.
ndefu kubwa, akaiweka kwenye uwanda wa Dura ambapo watu wote wa ufalme wake waliagizwa waje, na ikawekwa kwamba wataanguka kuisujudu.
A very huge one. And placed there on the city. Everyone in his kingdom were told to come. It was given that they will bow and worship it.
Nadhani waganga wake walikuwa wamemdanganya, ukifanya hivi, ile swala la kusema eti kuna ufalme wa shaba, baadaye wa chuma, baadaye sijui wa udongo, hilo halitatokea.
I think his witch doctors, they deceived him. If you do this, this is other silver thing instead of the iron. Instead of this iron, that one won't happen.
Wewe tengeneza sanamu ya dhahabu tupu.
Just make none of this gold.
Hiyo ni sura ya tatu kama unasoma.
Chapter 3.
Nimeshaanza sura ya kwanza, ya pili, sasa niko sura ya tatu.
Chapter 1, 2, chapter 3.
Biblia inasema yule sanamu akawekwa, watu wakatakiwa kwenda kuabudu.
The Bible says the statue was now placed there. People were supposed to go there and worship.
We cannot change the system,
Hatuwezi kubadilisha mfumo, lakini
but we will not allow sin to corrupt us as the world is corrupted by that system.
hatutaruhusu dhambi ituharibu sisi kama dunia ilivyoharibika kwa huo mfumo.
Kwa hiyo ikatolewa amri, itakapopigwa ngoma, zeze, zomari na kila aina ya mziki, watu waanguke na kusujudia.
So it was given a command. When they hit the drum, the horns, and the horns, and every kind of instrument, people should bow down and worship.
Azaria, Hanania na Mishael wakasema no.
Azariah, Hananiah, and Mishael. They said, hapana.
Wakati huo wameshabadilishwa majina, mmoja anaitwa Abednego, mwingine anaitwa Meshach, mwingine anaitwa nani?
There were names already changed. One is called Abednego, another is called Meshach,
Shadrach.
Shadrach.
Wakakataa.
They rejected.
Walipoanguka wao wakaonekana wamesimama.
When others bowed, for them they were left standing.
Who are they?
Ni wakina nani hao?
They are refusing to bow before our God.
Wanakataa kumwabudu Mungu wetu hapa mbele.
Hiyo ilikuwa ina maana me Nebuchadnezzar is your God.
I Nebuchadnezzar, kwamba mimi Nebukadnezar ndiye Mungu wenu nyie.
This statue represents my power.
Hii sanamu inawakilisha nguvu zangu mimi mfalme.
Kwa sababu ile sanamu angelikuwa ni Mungu, ndiye Mungu ambaye angekuwa na waadhibu wanaokataa kumsujudia.
If it was God punishing the one who are not worship him, one who reject to worship the statue,
Lakini anayekataa kusujudia sanamu anauawa na mfalme Nebukadneza.
was killed by the king Nebuchadnezzar.
That means Nebuchadnezzar is the God himself.
Hiyo inamaanisha Nebukadnezar yeye ndiye Mungu anayeadhibu.
That's why in the book of Daniel, one time God appeared and judged Nebuchadnezzar.
Ndio kwenye kitabu kile cha Daniel, wakati fulani Mungu alitokea na akamhukumu Nebukadnezar.
Akamwambia mene mene tekeli na peresi.
Mene mene tekeli pelesi.
Miaka 7 akaenda porini, akawa kama ng'ombe, anakula majani.
7 years he went to the wilderness. He became like a calf. He was eating grasses.
Wale watu wazuri waliokuwa kwenye kasri lake wanamtumikia, wanamuziki, wanaopiga mziki, wapishi wanaopika chakula, maskari wanaopiga saluti na kila kitu akakiacha kwa miaka 7.
Good men in his temple. When they were serving him, the musicians, playing music, the cookers, cooking good food, even the soldiers, they were saluting to him. Everything he left it for 7 good years.
Ijulikane Mungu wa mbinguni ndiye anayetawala katika miliki za wanadamu.
To be known the God in heaven is the one reigning among men.
Unachezea Mungu wewe?
Are you playing with God?
Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kuanguka.
Shadrach, Meshach, and Abednego Rejected not to worship that God.
Mfalme akasema eti nyie hamtaki kuanguka mbele ya jina la mbele ya hii sanamu?
King said, are you Not to worship my statue?
Kwa nini?
Why?
Najua ilikuwa bahati mbaya.
I know the bad luck.
Sasa nendeni mkafanye hivyo sasa.
Now go and worship.
Wakamwambia mfalme uishi milele, Lakini sisi hatujawahi kuiabudu miungu yako.
King, live forever. For us, we have never worshipped your
Kaa ukijua kabisa mfalme, sisi toka tutoke Israeli hatujawahi kuiabudu miungu yako, kwa sababu hiyo miungu sio miungu.
No king. Since we came out of Israel, never worshipped your God. Because it's not real God.
Tunaye Mungu tunayemwabudu, anaitwa Jehova.
We have a God that we worship. He's called Jehovah.
Walimkiri Mungu wao mbele za watu, hata kama itagharimu kufa, kama na huyo Mungu wetu atatuokoa na huo moto.
Confessed before people. Even if they mean to die. Our God will save us that fire.
Lakini unaona nilichowaambia mwanzo, walisema hivi, hata kama hatuokoi na huo moto, kuangamia na tuangamie, lakini hatutaanguka kuisujudia sanamu yako.
What I said earlier, they said, even if you won't save us, with that fire, let us perish. We shall not bow to worship your statue.
Mungu na shetani
God and Satan,
wote wanangoja hicho.
All of them, they are waiting for that decision.
Je, utakavyocheleweshwa ajira utasakambu kwenye dhambi?
Now, when you're delayed employment, will you enter in sin?
Utakavyochelewesha kuolewa utasakambu kwenye dhambi?
When you delay to get married, will you enter in sin?
Utakavyochelewa kupata mke, kila mwanamke kanisani anakukataa, utaangukia dhambi?
When you delay to get a wife, everyone that just rejects you, will you enter in sin?
Shetani na Mungu anangojea hicho.
They are all waiting for that thing.
Kwa upande wa shetani, anapojua kwamba chochote anachobana usikipate, haikudhuru, anakuacha,
In the time of Satan, anything that he squeezes not to get, it does not bother you. He just leaves you.
anaondoka,
He goes away.
anaondoka.
He flees.
Lakini akijua akikubana hivi, tayari utalainika, basi anaendelea.
If you know he just tights like this, you just get He will keep on doing that.
Kaa ukijua hivyo.
Just keep knowing that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kaa ukielewa hivyo.
Keep understanding that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na Mungu anapenda kutukuzwa kupitia maisha yako
And God, He loves to be praised through your life.
kabisa.
Surely.
Hebu tupe ile Warumi 12.
Give us Romans 12.
Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Unaelewa mpendwa? Kama unaelewa punga mkono wako.
Wave your hand if you understand.
Unaelewa vizuri?
Do you really understand?
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Hey, mbona umeondoa tena? Itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Haya maneno hayahitaji tafsiri,
You don't have to be interpret.
unayaelewa moja kwa moja.
You understand as they're written.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tofauti na vitabu vya watu wengine, ukisoma wanakwambia hujaelewa, mpaka waje wakukudanganya, iko hivi, iko hivi, kitu ambacho hakipo kwenye hayo maandiko.
The books of other people, you say you don't understand until they come and It's like this and like that.
Lakini haya maandiko ndivyo yalivyo.
It's what you see in scripture. It is how they are.
Toa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu.
Give your body to be a living sacrifice before God.
Mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu maana yake ni kukubali hata kulala na njaa,
You be a sacrifice. It means even to sleep hungry.
wakati unajua kabisa ungeweza kupata machipsi na makuku kwa yule mtu wa nyumba ya pili ambaye amekutaka kimapenzi.
You know you could get chips and chicken from the person in the next house who wants you to sleep with you.
Wewe unakubali kulala na njaa ili umpendeze Mungu.
But you choose to sleep hungry so as you can please God.
Punga mkono.
Wave your hand.
Hiyo ndio dhabihu.
That is the sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pale unapokubali
When you accept
kwamba nafukuzwa kazi leo kwa sababu tu nimekataa dhambi,
that I'm being chased away from work today because I rejected sin.
nimekataa dhambi, sijashindwa kazi, ila nimekataa dhambi.
I have rejected sin. I have not failed my job, but I've rejected sin.
Hapo umetoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu wako.
There, you have given your body to be a living sacrifice. Living sacrifice before your God.
Unajua watu wengine wanadhani wokovu kila siku huwa ni lele mama.
Some people think salvation every day is just slope.
Hapana.
No.
Kwanza maandiko yanasema kabla ya utukufu kuna mateso.
Before glory, there is suffering.
Ni lazima ukubali kuteswa na Kristo kabla hujapokea utukufu wake.
Agree to be suffered like Christ before you receive your glory.
Huo ndio wokovu.
That is salvation.
Njia iendao uzimani ni nyembamba,
The path heading to life, it is very thin.
ni nyembamba.
It is thin.
Kwa hiyo yako mambo kama hayo.
There are things like that.
Watu wengine wanataka wawe na wokovu walele mama.
People want to have salvation. Just say, where do we salvation?
Hapana.
No, dear.
Ndiyo maana itafika hatua rafiki zako hawatakuelewa,
That is why your friends won't understand you.
ndugu mlionyonya nyonyo moja hawatakuelewa, watu mliosoma nao hawatakuelewa, kwa sababu wewe unatafuta kumpendeza Mungu.
Your brothers in the same breast, they won't understand you. People you went to school with, they won't understand you. Because you seek to please God.
Watu wa rika lako hawatakuelewa kwa sababu wewe unatafuta kumpendeza Mungu.
People of your age won't understand you. Because you seek to please God.
Labda useme Mungu hayupo, uanze kujichanganya.
Maybe say there is no God. And you start confusing, confronting yourself.
Maana ni wale tu wanaojichanganya ndio hao wamesema Mungu hayupo, lakini wanaojua Mungu yupo wanaishi kwa ajili yake.
The ones who are confronting themselves, they're the ones saying there is no God. The ones who know there is a true God, they live for Him.
Sasa
Now,
moto wa Nebukadnezar haukuweza kumwangamiza Shadrach, Meshach na Abednego.
the fire of Nebuchadnezzar, it could not consume Shadrach, Meshach, and Abednego.
Ulishindwa.
It failed to consume them.
That fire had no power over them.
Ule moto ulikuwa hauna nguvu juu yao.
Wangebaki kuhangaika na kupinga majina,
They could remain to go against those answers.
tayari hiyo fursa iliyokuja wasingeiona.
That opportunity, they could not have seen it.
Walivyoshinda ule moto,
When they overcame that fire,
utawala wote wa Nebukadnezar ukaambiwa kwamba asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
the all rolling of Nebuchadnezzar, not any other god to be worshipped. The God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
You need wisdom.
Unahitaji hekima.
Wewe umekuwa opinionated
You are so much opinionated because of your religion.
kwa sababu ya dini yako. Unajiweka katika namna unadhani unapambana na mfumo, kumbe ni kiburi chako unakionyesha.
You think you're fighting the system. It is you showing your pride.
Wewe simama tu kushinda dhambi, halafu kanuni ya kushinda mfumo inakuja mbele.
Just stand and conquer sin. The principle of overcoming the system, it will come forward.
Mungu atatengeneza namna.
God is creating a circumstance.
Usijiweke kwenye vita ambavyo sio lazima.
Don't put yourself in front of the battle.
Do not succumb to unnecessary battles.
Usiingie kwenye vita ambayo sio ya lazima.
Sio tu bosi wako anakuita ofisini, siji
Your boss calling you in the office. I am not coming.
na wajua nyie mabosi mnatutafuta tu.
I know you bosses just are looking for us.
Sasa unaingia kwenye vita ambavyo sio na wakati wake sio. Wewe unajuaje anakuitia mambo hayo?
The time of the battle not Why do you know he's calling you for those things?
Wewe mwitikie.
Just respond.
Ni bosi, unajuaje anakwenda kukupa maelekezo?
It's your boss is only giving you good instructions.
Hata kama a woman feminine instinct
Hata kama ni ile hali tu ya wanawake ndani.
ile huwa inajua mambo kabla, you know.
It knows things earlier. Unajua.
Lakini sasa huwezi kutofautisha wito wa bosi na wito wa matamanio yake.
You can differentiate the calling of a profession and the one of the boss.
Wewe itika, lakini he will never force you
Just respond. Hataweza kukulazimisha
because you are the son of the kingdom.
kwa sababu wewe ni mwana wa ufalme.
You are the daughter of the kingdom.
Wewe ni binti wa ufalme.
Hautaonekana kwenye kiburi, hautaonekana kwenye kutokutii maelekezo ya bosi, lakini utaonekana uovu wake, na iko siku utashinda huo mfumo,
You won't be found in pride. You won't be found in disobedience. The instructions of your boss. By your only seeing his wickedness. One day you will overcome that system.
lakini utajilinda.
But you'll keep yourself.
Hivi ninaeleweka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Daniel was again put into a test.
Daniel aliweka tena katika jaribu.
In Daniel chapter 6, the Bible says the king
Danieli sura ya 6. Biblia inasema mfalme
who was the son of Nebuchadnezzar
aliyekuwa ni mwana wa mfalme Nebukadreza
had his officers,
alikuwa pale na wafanyakazi wake,
his officers.
wakuu wake aliokuwa nao.
They hated Daniel.
Walimchukia sana Danieli.
They wanted to destroy him.
Walitaka kumharibu kabisa Danieli.
Kwa sababu mwenye haki ni kama mbigiri mbele ya wasio haki.
Righteous is just like a thorn in the unrighteous people.
Mwenye haki anayetembea na haki ya Mungu huwa hapendwi.
The one walking with God's righteousness, they never like them.
Lakini usijiweke hivyo kwamba wananichukia tu, wananichukia.
Don't put yourself that they hate me. No.
Ila elewa ipo,
Understand it is there.
na usiwe unabweteka.
Don't just there relax.
Baba mmoja yuko hapa kanisani aliniambia, yani mama yangu hanipendi,
One father, he's here in church. He told me, "My mother hates me.
ndugu zangu hawanipendi kwa sababu mimi nakuwa na msimamo.
My relatives too hate me because I have my stand."
Nikamwambia, kwani lini uliwahi kuambiwa kwamba ukiwa katika haki utapendwa?
When you're in the right place, they will love you.
Mama yako hata kupenda, unajuaje
Your mother, yes, won't like you. How do you know
kwamba yeye anasimama vipi na Mungu?
how she's standing with God?
Ndugu zako hawatakupenda kwa sababu wanapenda dhambi,
Yes, your relatives won't love you because they love sin.
hawatakupenda.
Yes, they won't love you.
Kwa hiki kitu hata kabla hujaona, kaa nacho moyoni kwamba ndugu zako ni wale waliozaliwa mara ya pili, tena wale ambao hawajarudi nyuma.
Even before you see, have it in your heart. The ones who are born again are your relatives. Those who have not backslided.
Kwa hiyo simama na Mungu wako katika dunia iliyoharibiwa.
Now stand with your God in the corrupted world.
Mama yako mwenyewe angependa ule rushwa ili ukajenge bangalo kubwa kijijini kwenu.
Your own mother should want to take bribe so that you can build a bungalow.
Mama yako mwenyewe angependa uchume mabuzi ili ukasababisha mambo makubwa.
Your own mother wants to just take money of men so you can cause more things.
Unavyokataa unasimama kwenye wokovu, usidhani utapendwa.
When you're standing in salvation, don't think they're going to love you.
Hapana, utapendwa.
No, they won't. They will not love you.
Hivi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipanga mpango, manaibu, mawaziri, maafisa, maakida, namna ya kumwangamiza Daniel.
Praise the Lord. They had now a plan. The assistants, the officials, the other officials, the great men, how to destroy Daniel.
Lakini walifanikiwa?
Did they prosper?
Hawakufanikiwa.
They did not prosper.
Hakuacha kuomba mara tatu kwa siku.
He did not stop praying 3 days, three times a day.
Maana yake mmebadilisha jina.
You have changed the name.
Hayo ni mambo ya nje tu.
They're just outside things.
Moyo wangu bado haujainama kuiabudu sanamu.
My heart has not bowed to worship that idol.
Moyo wangu haujainama kuiabudu sanamu.
My heart has not bowed to worship your statue.
Biblia inasemaje?
What does the Bible say?
Simba hawakuweza kumrarua Daniel, ingawaje walikuwa wameandaliwa wabaki na njaa muda mrefu.
The lions, they could not tear Daniel. They were left to stay hungry for a long time.
Daniel hawakuweza kumrarua.
But they could not tear apart Daniel.
Now in a nutshell, What I'm saying is this.
Kwa ufupi tu, Ninachokisema hiki kwamba upo mfumo
There is a system in this world that we live.
katika dunia hii tunayoishi.
Unaweza ukaita hiyo sanamu ya Nebukadnezar
You can call it like an idol of Nebuchadnezzar,
kwamba ndiyo system yenyewe.
that it is now the system.
Unapoacha kuanguka na kuisujudia, kitakachotokea ni moto.
When you stop bowing and worshiping, what happens is fire.
Utapata moto kwenye biashara, utapata moto kazini, utapata moto kwenye kila eneo.
You'll get fire in the business, fire at workplace, fire in every area.
Umekataa matambiko ya familia, utapata moto.
You reject those kind of parties, you will receive fire.
Mambo yako yatakuwa katika shida, lakini lazima uwe na imani
Your things will be troubled. You must have faith
inayokupa kushinda uharibifu unaowaharibu wengine kwa sababu ya tamaa.
that gives to overcome the destruction that is destroying others because of lust.
Kwa nini wengine wanarudi huko?
Where others are going back there, the other things they lust for.
Kuna wanavyovitamani, lakini wewe umechagua kumpenda Mungu na Mungu pekee.
You have chosen to love God and God alone.
Sio kwamba pesa huzihitaji, lakini ni Mungu kwanza.
Not that you don't need money, but it is God first.
Kama pesa itakuja kwa kumwacha Mungu, pesa na ikae pembeni.
If money will come by me forsaking God, let it stay aside.
Sio kwamba hutaki mume, lakini Mungu kwanza.
That you don't want a husband, but God first.
Kama mume atakuja kwa gharama ya kumwacha Mungu, basi bora na apotelea mbali.
If hubby will come by the cost of me forsaking God, let me lose the husband.
Mungu kwanza.
God first.
Sio kwamba sihitaji ajira, lakini kama ajira itakuja kwa kumpoteza Mungu, basi ajira na ipotelee mbali.
That I don't want employment. If it will come in the cost of forsaking God, let it stay aside.
Mungu kwanza.
God
Na yeyote atakayepoteza nyumba, ndugu, mume, mama, baba, gari, nyumba na kingine chochote kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, atavipata mara mia.
Whoever will lose a house, a relative, a husband, a mother, a father, a car, houses, and all others, for my sake and the sake of the gospel, he will receive them a hundredfold.
Atavipata mara mia.
He will receive a hundredfold.
So stand with God.
Simama tu na Mungu.
And I tell you, not me, it's God.
Nakwambia sio mimi, bali ni Mungu.
God will reward you
Mungu atakupa thawabu katika dunia hii hii
in this world before the world to come.
kabla ya ule ulimwengu ujao.
God will reward you.
Mungu atakupatia thawabu yako.
Suffer with him.
Teseka tu na yeye.
Suffer with him.
Teseka kwa ajili yake.
Suffer with him.
Teseka kwa ajili yake.
Teseka pamoja naye.
Suffer with him
To be glorified with him.
ili utukuzwe pamoja naye.
Kubali kuteswa
Accept the sufferings together with him so that to be glorified together with him.
pamoja naye ili utukuzwe pamoja naye. Alivyokufa msalabani, tulikufa pamoja naye, na alivyokuwa anafufuka, tulifufuka pamoja naye, na alivyokuwa anapaa mbinguni, tulipaa pamoja naye.
When he died upon the cross, we died with him. And when he was rising, we rose together with him. And when he was ascending in heaven, we ascended together with him.
Ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, tuko pamoja naye.
Sitting the right hand of the Father, we are there with him.
Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa hata katika maisha yetu ya kawaida.
That is how it's supposed to be, even in our daily lives.
Ukijua hii ni kwa sababu ya imani yako kwa Yesu, furahia, furahiwani.
What you know, just because of my faith in Jesus. Rejoice. Rejoice.
Heri wakiwatesa kwa ajili yangu, kwa maana hata manabii waliteswa.
When they torment you because of my sake. Even the prophet was doing the same.
Furahiwani kwa maana utukufu wenu ni mkuu mbinguni.
Rejoice because your glory is great in heaven.
Hebu ngoja tusome kabisa hapo Mathayo 5.
Let's read that. That is Matthew chapter 5.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mathayo 5.
Matthew chapter 5.
Ndiyo. Stand.
Simama.
Stand.
Simama.
Stand.
Simama.
Stand.
Simama.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5
The Bible says, Matthew 5,
mstari wa 10.
verse 10.
Blessed are ye when men shall revile you and persecute you and shall say all manner of evil against you falsely for my sake. Sema kwa Kiswahili.
Mathayo 5:10 Biblia inasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Mstari wa 11.
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Mstari wa 12.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii kabla yenu.
So stand.
Kwa hiyo wewe simama tu.
You see,
Unaona,
the whole book of Daniel
kitabu cha Daniel chote
is a book of victory,
ni kitabu cha ushindi,
is a book of triumph.
ni kitabu cha ushindi mkuu.
But before glory, there was persecution.
Lakini kabla ya utukufu palikuwa na mashutumu.
You see the life of Joseph.
Unaona maisha ya Yusufu
It's a life of triumph.
ni maisha ya ushindi, ni maisha ya mafanikio, ni maisha ya ushindi.
It's a life of success. It's a life of victory. But before that success, there was a form of humbleness.
Lakini kabla ya mafanikio yale palikuwa na namna ya kunyenyekea.
And the Bible says, before glory, you shall be humbled.
Na Biblia inasema kabla ya utukufu utanyenyekea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can now stand.
Sasa unaweza tu kusimama katika miguu yako.
Hilo ndilo neno la Bwana kwa ajili yetu siku ya leo.
It's the word of God today.
Bwana anataka tu usimame na yeye.
God wants you to stand firm with him.
Ahadi ya mafanikio
The promise of prosperity
na wewe kutamani kufanikiwa isiwe sababu ya kucompromise, ukashusha viwango.
and to desire to prosper not to be a reason for you to compromise. And to compromise,
Ishi kwa ajili ya Mungu kwa gharama yoyote.
live for God at any cost.
Yeye atukuzwe kupitia maisha yako.
Him to be glorified through your life.
Hilo ni jambo la muhimu sana.
It's a very important thing to know.
Na Mungu kabla hajakuinua, itakuwa kama vile unashuka, itakuwa kama vile unapoteza.
And God, before lifting you, it will be like you're falling. It will be like you're losing.
Hiyo ni kanuni tu ya Mungu.
It's a principle of God.
Simama na Mungu, halafu utauona wema wa Bwana.
Just stand with God and you will see the goodness of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu alipoona utukufu mbele yake, alidharau anayoyaona.
Jesus saw glory before him. He despised what he saw.
Wewe yadharau unayoyaona, angalia utukufu unaokuja.
Despise what you see. Look upon the glory that is coming.
Aliyeahidi ni mwaminifu, aliyeahidi ni mwaminifu, atatekeleza, atafanya, atatekeleza, atafanya.
He promised, the one promised was faithful. The one promised is faithful. He is going to fulfill it. He is going to do it. He will do it. He will fulfill it.
Wewe unaelewa kabisa kabisa kwa kuangalia tu, yani hawa wote waliokuja hapa mimi nimewashinda kwenye huu mtihani wa interview, lakini wameamua kumchukua mwingine, na mimi ninamjua uwezo wake kulinganisha na wa kwangu.
You understand by looking all those who have come here. I have gone ahead of you in this exam, this interview. They had to take another person. And I know his ability compared to mine.
Hapana.
No.
Kwa hiyo hapa watakuwa wamependelea, lakini wewe simama, huwezi kujua kinachokuja mbele.
They're just favoritism. But just stand. You may never know what is God has prepared you glory.
Mungu amekuandalia utukufu. Yeye anayajua anayoyawaza, ni mawazo ya mema, ni mawazo ya mafanikio, ni mawazo ya amani, ndiyo anayokuwazia.
He knows what he thinks. They are good thoughts. They are prosperity thoughts. They are peaceful thoughts. They're the ones he has for you.
Kitu kingine chochote kikatae, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Any other things, reject them. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Raise your two hands to the air.
Hebu sema maneno haya mbele za